25 mstari wa 21. Mwanzo sura 25 mstari wa 21. Mwanzo sura 25 mstari wa 21, Biblia inasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Na tunafahamu sasa Isaka mtoto wa Ibrahimu baba wa imani anakutana na tatizo la utasa kwa mke wake. Tatizo hilo na baba yake aliwahi kukutana nalo. Na hii pia ninaomba ufahamu kwamba kuna vitu fulani watu wa Mungu mahali fulani walikutana navyo. Tunataka tujifunze na sisi kama watoto wa Mungu, unaweza kwa namna moja ama nyingine unaweza kukutana na vitu vinavyofanana na vile, na unatakiwa ujue namna ya kusimama na kuishikilia imani yako wewe kama wewe. Ndio kitu kinapendeza sana na kumfurahisha Mungu. Isaka akamuoa Rebeka, kukawa kuna tatizo la utasa, hawapati mtoto kama ilivyokuwa kwa baba yake na mama yake. Biblia inaniambia kwamba Isaka alisimama yeye na kuishikilia imani yake kwa Mungu, yeye kama yeye, sio kama mtoto wa Ibrahimu baba wa imani, yeye kama yeye. Na hakwenda kwa mtume, nisikilize vizuri, hakwenda kwa nabii kama ambavyo sisi leo tunakimbilikia. Wakristo wengi wa leo wakiwa na tatizo ni kutafuta mtume ama kutafuta nabii akamwombea. Imani ya Isaka ilikuwa ni kwa Mungu. Isaka akachukua hatua ya maombi kwa tatizo la utasa la mke wake. Biblia inasema akamwomba Mungu, Mungu akamwitikia. Bwana Yesu asifiwe. Mke wake Rebeka akachukua mimba ya watoto mapacha. Hajaombewa na mchungaji wala na mzee wa kanisa wala na mwinjilisti wala na askofu wala na mtume wala na nabii, kwa sababu Mungu amefurahishwa sana na hicho kitendo cha Isaka kuchukua hatua ya kusimama na kuishikilia imani yake mwenyewe binafsi kwa Mungu wake. Kwa nini Mungu asimjibu na ampe watoto mapacha? Maana ni kitu kinachomfurahisha na kumbariki sana Mungu, kinampendeza sana Mungu kitendo hicho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi ninakufundisha pia umuhimu wa wewe mtu wa Mungu uliokoka wa kusimama na kuishikilia imani yako kwa Mungu wewe mwenyewe, badala ya kutegemea sana kutoka kwingineko. Hiki kitu ndani ya kanisa la siku za mwisho kinaanza kutoweka, na wahubiri wengi, manabii, mitume, na kwa bahati mbaya hata wachungaji wengi sasa hivi wanataka wajitangaze kwamba wao ni watatua matatizo, ili kuwawike ni nini, kuwadhoofisha ninyi, mshinde kusimama katika imani na kuishikilia imani yenu kwa Mungu. Uone mtu fulani ndo, yaani yeye huyo ndo sijui nani ni solution, ni yani ni mtu wa majawabu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unapelekwa kwenye kona ambayo wala hutampendeza wala hutamfurahisha Mungu. Mungu anafurahishwa sana, anapendezwa, anajisikia vizuri mtu anaposimama mwenyewe na kuishikilia imani yake kwa Mungu, hata wakati watu wengine hawapo. Na kuna mambo mengine ungekuwa umeshajibiwa siku nyingi sana, lakini kwa sababu hujachukua hatua ya kusimama na kuishikilia imani yako wewe mwenyewe kwa Mungu, utasogeza hicho kichwa mpaka kitakapoota kipara. Maana siku za leo ni mbio, bandika huko, bandika huko, bandika mpaka kitaota kipara, na utaona hayo matokeo yenye impact, utaona matokeo chanya yenye mambo ya maana mazuri makubwa yanayoeleweka. Maana hujafanya kitu kinachompendeza na kumfurahisha Mungu. Mungu anapendezwa sana, Ishwa sana na mtu anayesimama binafsi akishikia imani yake kwa Mungu katikati ya mapito anayoyapitia. Ndio maana alifanya vile kwa Ayubu. Ndio maana alifanya hivi kwa nani? Kwa Isaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba mwambie mwenzako, ili Mungu akutane na hitaji lako, si lazima ukaombewe. Sikatai kuombewa. Kumbuka tuko kwenye somo. Aliepukanaje na uovu huyu jamaa? Alisimama na kuishikia imani yake kibinafsi kwa Mungu, hata wakati mwingine hawapo. Kwa nini siku za leo sasa unaweza ukashindwa kuepukana